Karibu sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji ambao unatufuatilia popote pale ulipo kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, mahususi katika mtandao wa Facebook pamoja na YouTube. Karibu sana leo niko na Shazili Abdalla Tukobole. Huyu ni mshiriki wa Uni Awards 2022 ambaye anashiriki katika kategoria ya mazungumzo mbele ya halaiki na amepata bahati ya kuchaguliwa kuwa miongoni mwa wanafunzi wa vyuo vikuu wanne ambao wanashiriki katika kuwania tuzo hii ya the best male public speaker. Na Shazili, kwanza nikukaribishe, karibu katika mahojiano maalum haya ya leo.
Asante sana, asante sana, na mi naweza kusema kwamba nimekaribia.
Karibu sana mpenzi mtazamaji, kama ambavyo nimekupa kama ambavyo nimetanguliza awali kwamba huu ni Shazili Abdalla Tukobole, na kwa watu wengi ambao mnafuatilia katika mitandao yangu ya kijamii, bila shaka mmeshiriki katika kumpigia kura, na zoezi la kupiga kura lilihitimishwa rasmi tarehe 30 mwezi Novemba 2022 na tarehe 4 Disemba mwaka wa 2022 itakuwa ndio tamati ya awards hizi, na tunaamini Shazili kwa uwezo wake mkubwa na ushawishi alionao basi ataweza kuibuka mshindi. Na mashindano haya yatafanyika katika ukumbi wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere pale jijini Dar es Salaam. Basi mimi ninakuongoza mahojiano haya ninaitwa Manfred Manda. Shazili Abdalla, karibu sana. Na kwa taaluma wewe umesomea shahada ya ualimu kutoka katika chuo kikuu cha Dodoma, na kwa uzoefu wangu nilionao mdogo naweza kusema karia ambayo wewe umeisomea ya ualimu, lakini unakuja kuwa ni mtu ambaye unapenda mazungumzo mbele ya halaiki, public speaking skill. Ni kitu gani kimekufanya pengine uonekane uko tofauti na baadhi ya wenzako waliosomea ualimu?
Kitu ambacho kimenifanya nionekane kuwa tofauti kidogo na baadhi ya wenzangu ambao wamesomea karia ya ualimu ni kwamba mimi nilikushaona, nilichokiona ni kwamba ualimu ni kuzungumza mbele ya halaiki, kwa maana mwalimu baada ya kupatikana wanafunzi, mwalimu atakuwa mbele, na akishakuwa mbele atakuwa anazungumza mbele ya halaiki.
Ndio.
Kwa sababu hiyo niliona nina kila sababu ya mimi kuwa mzungumzaji wa mbele ya halaiki, kwa sababu naona ninaweza kufanya hivyo kama nilivyofanya, kama nilivyofundishwa kwenye ualimu, hivyo naweza ninavyofanya kwa wanafunzi vile vile naweza nikafanya kwa watu wengine. Kwa hicho ndicho kitu kinachonitofautisha mimi na walimu wengine. Sijaangalia tu kwa wanafunzi pekee, isipokuwa mimi naangalia kwa umma wote hapa duniani. Naamini naweza nikasimama mbele yao na nikazungumza kitu cha msingi.
Asante sana. Na umetokea shule ya kawaida sana, sekondari, ukaenda shule ya form 5 na 6, bado ni shule ya wilayani. Na bado ni kitu gani kilikufanya uvutiwe na mazungumzo mbele ya halaiki? Kwa sababu nina maana kwamba shule hizi za kata na shule hizi za kawaida ambazo hazina mjumuiko wa watu wengi kutoka katika sehemu mbalimbali za Tanzania zinakuwa na nguvu ndogo hivi ya kuhimizana katika kujifunza hizi skills mbalimbali au tunasema hizi extra curriculums. Kwa mfano mambo ya michezo, mambo ya mazungumzo mbele ya halaiki, vitu ambavyo havisisitizwi sana katika mitaala yetu. Kitu kipi sasa kilikupa nguvu sasa wewe licha ya mazingira uliyotoka, shule ulizosoma, lakini bado ukaibuka kidedea mpaka saizi unawania tuzo kubwa sana nchini Tanzania?
Asante sana. Na kitu kikubwa hapo, kwanza ni nirudi nyuma kidogo, kipindi ambacho nilikuwa kijana wa kidato cha kwanza. Yeye ilikuwa ni mara yangu ya kwanza naweza kusema kwenda kuzungumza mbele ya halaiki ya watu wengi.
Ndio.
Nakumbuka ilikuwa ni utaratibu wa shule watu kutoa hotuba za asubuhi kwa maana ya morning speech. Watu tulikuwa tunaenda tunatoa, wanafunzi anachaguliwa yeyote anatoa. Nakumbuka nilikushaenda, baada ya kwenda nikatoa hiyo morning speech ambayo ilihusiana na ugonjwa wa kipindupindu kwa maana ya kolera. Lakini kipindi hicho nilikuwa na umbile dogo sana, lakini nilizungumza kwa kujiamini kiasi kwamba watu walinipigia makofi mengi sana.
Ndio.
Hapo ndipo mimi nilipoanza kupenda kuzungumza mbele za watu. Baada ya hapo nilikuwa nazungumza katika debate, nilikuwa naendelea na morning speech, masuala ya midahalo, nilikuwa ni mshiriki mkubwa kabisa. Na nakumbuka hata tulipokuwa tunafanya mashindano ya shule mbalimbali, kwa maana kutoka shule nyingine kuja shuleni kwetu ama kutoka shuleni kwetu tukaenda shule nyingine, mimi nilikuwa ni miongoni mwa wazungumzaji wakuu kwa maana ya main speakers kwenye midahalo pamoja na debate. Na ilifika wakati mpaka watu kama nisipokuwepo wanakuwa na shaka kidogo kwenye swala la kushinda, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba ninaweza kuzungumza. Na baada ya hapo niliendelea hivyo nilipofika kidato cha tano na sita, na baada ya hapo nilipofika chuo kikuu nikiwa mwaka wa pili, tulisoma kozi.
Ndio. Ndio.
Kuna kozi tuliisoma ambayo ni kozi ya Introduction to English Rhetoric. Kwa maana ya hii kozi pia ndiyo iliniinua mimi katika masuala ya kuzungumza mbele ya halaiki, kwa sababu ilikuwa inafundisha namna gani mtu anaweza kuzungumza mbele ya halaiki. Baada ya kufanya hivyo, mimi niliona kwamba sasa badala ya career ya ualimu pia kumbe kuzungumza mbele ya halaiki inaweza kuwa ni career ya mtu, kwa sababu ndio maana imeandaliwa hata kozi ya kufundisha kuhusiana na jambo hilo. Kwa hapo sasa ndipo mimi nilipoanza kupenda zaidi katika masuala ya public speaking.
Ah, vizuri sana. Na kwa jinsi ambavyo nimekuwa nikikufuatilia, ni mzungumzaji mzuri sana wa lugha ya Kiingereza, na kwa taarifa ambazo ninazo hapa umesomea somo hilo kama linguistics, kama nitakuwa nimepatia vizuri utanirekebisha hapo. Kutoka katika shule za kata ambazo tunaaminishwa kwamba ufundishaji wa Kiingereza ni mbovu na nini, na bila shaka ulikutana na mazingira hayo. Nini kilikuvutia lugha ya Kiingereza mpaka sasa hizi unakuwa ni master wa hii lugha?
Kitu ambacho kilinivutia katika lugha ya Kiingereza, kwanza ilikuwa ni lugha pekee ambayo unaweza ukaisoma ndiyo ufaulu kwa elimu ya sekondari. Kwa hiyo hicho kilikuwa kitu cha kwanza, kwamba mwanzoni nilikuwa nasoma lugha ya Kiingereza nikiwa naamini kwamba hii itanisababishia tu mimi kufaulu kwangu kwa hii elimu, na mimi nilikuwa nahitaji kuendelea mbele. Kwa hiyo hicho kilikuwa kitu cha kwanza, na wakati nafanya hivyo sasa, nilitokea kufanya kwa juhudi kubwa sana, nilitokea kufanya kwa juhudi kubwa kiasi kwamba kwa siku nilikuwa naweka maneno siku moja sio chini ya maneno 5. Kila siku najitahidi naweka maneno 5 ya Kiingereza kwa maana yake. Kwa hivyo baada ya kufanya hivyo kwa muda mrefu, nilijikuta sasa napenda pia kuifanyia mazoezi ile lugha. Sasa nilipokuwa nafanya mazoezi, tena mazoezi nafanya nikiwa na akili timamu na kwa moyo wote, kwa nguvu zangu zote nafanya mazoezi ili niweze kuzungumza. Basi hapo ndipo kilitokea mimi kupenda lugha ya Kiingereza. Na